Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto. Hiki ni kipindi chetu cha kuendeleza namba mbili yetu. Hichi ni kipindi namba mbili ambacho kipindi namba moja nilizungumzia jini mahaba, namna anavyoweza kumtawala na kumletea shida mwanamke. Kipindi hiki ni cha kuelezea sasa na kukupa elimu jini mahaba anavyoweza kumsumbua mwanaume. Ni namna gani mwanaume ataelewa kwamba yeye anasumbuliwa na jini mahaba? Kitu cha kwanza, mwanaume anayesumbuliwa na jini mahaba, hatua ya kwanza ni mwanaume akilala atawapata ndoto ya kwamba kuna mwanamke anayeshiriki naye tendo la ndoa, na atakuja kuona kwamba anaposhiriki tendo la ndoa, akija amka asubuhi anajikuta hakujichafua. Yaani ukiota ndoto nyevu ya kawaida, utakapoamka asubuhi utajikuta umejichafua kama wewe ni mwanaume. Lakini ukiwa unaota ndoto hiyo kwamba ni ya jini mahaba, ina maana kwamba utakapoamka asubuhi unaota kwamba umeshiriki tendo la ndoa, lakini utakapoamka asubuhi haukuti kwamba umejichafua. Hiyo ni dalili ya kwamba ikuonesha kwamba jini mahaba anaanza kukutawala. Lakini itakwenda hatua ya pili, utakuja kujikuta unalala unaota kwamba yule jini mahaba unafanya naye starehe, si kwamba unafanya naye mapenzi tu. Mnachukuana, mnakwenda baharini, mnakwenda kuogelea, mnachukuana, mnakwenda kwenye maduka makubwa, mnafanya shopping, mnachukuana, mnaishi kwenye nyumba, mnachukuana, mnafanya vitu mbalimbali, unaendesha gari, wewe sio dereva, utajikuta unaendesha gari la kifahari, uko naye, una pesa nyingi, lakini mwisho wa siku ndio mnakuja mnashiriki tendo la ndoa. Ikifikia hatua hiyo ya kufanya starehe, yani ya kuenda sehemu mbalimbali na huyo mwanamke kwenye ndoto, uwe na uhakika hiyo ni hatua ya pili ya huyo jini mahaba kwamba anakutawala. Lakini hatua ya tatu ni kwamba ya utakapokuja kuota una familia naye, yaani yule mwanamke uliokuwa unaota kwenye ndoto, sasa unakuja kuona kwamba umezaa naye watoto na unaishi naye. Wewe ni baba, una mke kwenye ndoto na unakuwa una watoto naye wawili, mmoja, ama mwanamke huyo anakuwa ni mjamzito, na wewe katika ndoto inakujia una uwezo mkubwa wa kipesa, una uwezo na unaishi maisha mazuri na unatembelea sehemu za starehe mbalimbali ukiwa na familia yako na watoto wako na mke wako. Hii ukupe uhakika kwamba jini yule tayari ameweka makao katika maisha yako, na jini yule tayari amekupiga namba ambayo katika nafsi yako, na namba hiyo inakuweza kukusaidia wewe kuweza kuwa naye karibu, na inakuwa maana yake ni kwamba anakuwa anakutawala jini huyo mahaba. Ikifikia hatua hiyo sasa, moja kwa moja madhara yanaanza kuonekana katika maisha yako ya kawaida. Na madhara hayo ni yapi? Kwa mwanaume, madhara ya kwanza ni mwanaume anashindwa kushiriki tendo la ndoa na wanawake wa kawaida. Kwanza anaanza kupata hofu na uoga wa kuanza kuwatongoza wanawake. Kama wewe ni mwanaume unajikuta kwamba hata kama ni mtu mkubwa unampenda mwanamke, unavutiwa naye, lakini kumweleza unaogopa, unapata hofu. Kinachotokea ni ile namba iliyowekwa katika nafsi yako na yule shetani mahaba, yule jini mahaba. Maana yake ni kwamba namba ile inakuzuia, inakutia hofu ya kuweza kuwafuatilia wanawake, inakutia hofu ya kukutia kinyaa. Na kitu kingine utakachokipata ni kinyaa. Unaona kinyaa, kila mwanamke unaona hakizi viwango vyako, hata mwanamke awe ni mzuri vipi, wewe ukitaka kuhusiana naye unaona ni mwanamke asio na hadhi. Unaanza kuwa criticize wanawake, unaanza kuwatia wanawake kasoro. Kila mwanamke unamuona ana kasoro na hakufai. Ukianza kuona dalili hiyo, uwe na uhakika ni ile namba uliowekwa na shetani mahaba, yule jini mahaba anakuwa amekuwekea namba hiyo inayokuzuia wewe usihusiane. Na hii inaleta madhara makubwa sana kama jini huyu mahaba atakuwa anakutawala na wakati wewe una mke. Kitakachotokea utakuwa mke wako pia mwenyewe hupati hamu ya kushiriki naye tendo la ndoa. Utaposhiriki naye mara moja, unajisikia kinyaa, unajisikia uchafu, unajisikia harufu zisizo za kawaida. Hata kama mke wako hanuki, wewe utaanza kusikia ananuka. Hata kama mke wako ni msafi, wewe utaanza kuona mke wako ni mchafu. Na unakuwa hata ukijilazimisha, ukifanya mara moja, sehemu yako ya kiume inalala kabisa na haiwezi kuendelea tena na kazi. Ukiona dalili hizo, uwe na uhakika kwamba huyo ni jini mahaba yule aliyekutawala kwa kukupiga namba katika nafsi yako ambayo inakuvunja moyo ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Na mwanaume akifikia hatua hiyo, anaweza kukaa kipindi kirefu bila ya kuweza kushiriki tendo la ndoa wala kupata hamu ya tendo la ndoa. Na wanaume wengi wakipata dalili hizi wanaanza kujua ni tatizo la nguvu za kiume, wanatafuta dawa, wanatumia madawa lakini hawapati matokeo. Ukiona dalili hiyo, sio tatizo la nguvu za kiume, inakuwa ni namba uliopigwa na jini mahaba, inakuwa inakusumbua kwa kukuzuia na kukunyima nguvu ya kushiriki tendo la ndoa. Na ndio maana unajikuta leo ndoa nyingi zinakuwa zina migogoro, wanawake wengi wanalalamika hawafikishwi kileleni.
Wanawake wengi wanakuwa wanalalamika hawalizishwi, lakini kumbe waume zao wana ndoto wanazozipata usiku kwamba wanakutana na majini, na hizo zinakuwa si ndoto, inakuwa ni vitu halisia vinavyofanyika, kwa maana wanaume hao wanakuwa wanapata burudani ambao kwa wake zao hawawezi kuzipata. Ieleweke, mwanaume anayoshiriki tendo la ndoa na jini mahaba, hamu na utamu anaoipata usingizini inakuwa ni hamu kali sana, kwa sababu majini wana uwezo wa kuwalizisha binadamu, kwa sababu wao wameumbwa wakiwa na uwezo mkubwa wa kuweza kushiriki mapenzi kuliko sisi wanadamu. Kwa hiyo mwanaume anakuwa anashiriki vizuri, anajisikia raha na burudani, anakuwa hamu zake zote zinaisha. Hivyo kihalisia katika maisha ya kawaida anashindwa kushiriki, na uume wake unashindwa kusimama imara kuweza kufanya mapenzi katika hali ya kawaida, kwa sababu nguvu zote zimemalizwa usiku na huyo shetani mahaba, na ile namba aliyopigwa inakuwa inamzuia. Kwa hiyo namna ya kuweza kumsaidia mtu wa hivi ni kuweza kumuondoa jini mahaba. Madhara mengine yanayopatikana kwa mwanaume ni kufiwa na wake. Unakuta kuna mwanaume kila akioa mwanamke anakufa, mwanaume anabaki. Unakuta mwanaume anaoa wanawake wawili watatu, lakini wanawake wao wanakufa, huyu mwanaume anabaki peke yake. Ukiona dalili ya mwanaume umefiwa na mwanamke wa kwanza, uwe na uhakika kabisa unatawaliwa na jini mahaba, na kinachomuua ni yule jini mahaba anakuwa na wivu. Kwa hiyo anakwenda kupandikiza malazi wakati mkiwa mnafanya tendo la ndoa na mke wako, mkiwa mnafanya tendo la ndoa, yule jini mahaba anakuwa anapanda, na akipanda ndani yako anaingia katika ile namba yake, inazalisha sumu. Ina maana unapokuwa unashiriki tendo, kunatoka sumu katika sehemu yako ya kiume, inakwenda kupandikiza malazi ndani ya huyu mwanamke, na mwanamke huyu anapata malazi mbalimbali. Ndio maana leo unakuta kuna wanawake wanalalamika, wanasumbuliwa na matumbo, wanasumbuliwa na vizazi, wanapata maumivu sehemu za vizazi, wengine period zinaharibika, wengine unakuta wanaingia period mfululizo, wengine period zinafunga mapema. Unakuta msichana anakwambia hapati period, utadhani amezeeka, lakini hivyo ni vyote vinatokana na kwamba wanafanya mapenzi na wanaume ambao wanakuwa wanatawaliwa na majini mahaba, na majini haya yameweka makao, sasa yanakuwa yanawalia wivu na kuwazuru wapenzi wao. Kwa hiyo wewe mwanaume unaona mke wako anasumbuliwa na kizazi, wanawake wengi wanajifungua kwa operation kwa sababu waume zao wanatawaliwa na majini mahaba. Mtu yoyote ambaye ana jini mahaba akitungisha mimba kwa mwanamke kwa kujilazimisha, akitungisha mimba, mimba ile inaleta matatizo, inaleta madhara kwa yule mwanamke, anakuta anajifungua kwa operation na inaweza kusababisha kifo kwa mama pamoja na mtoto. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kusaidika ni kuweza kuliondoa jini hili mahaba. Kama nilivyotangulia kusema, majini mahaba hayatakiwi kufukuzwa. Waganga wengi wasiokuwa na elimu za majini wanayafukuza majini haya. Utakapomfukuza jini mahaba hawezi kuondoka, ataondoka kwa muda, baadaye anarudi tena, kwa sababu kuna namba wanazokuwa wamezipandikiza katika nafsi za hao binadamu, na inakuwa inamvuta na inampa nguvu ya kuweza kurudi. Ukimfukuza jini mahaba kwa kutumia kafara za aina mbalimbali, kwa kutumia visomo, kwa kutumia matalasimu, kwa kutumia tunguli, kwa kutumia kumweka maji mtu na kumsomea vitu vya aina mbalimbali au kafara nyingine, jini huyu ataondoka kwa muda, baadaye atarudi. Na hii imekuwa ni changamoto kwa watu wengi wanaosumbuliwa na majini mahaba, wanakuwa wanaondolewa majini hayo kisha anarudi tena. Njia pekee ya kuweza kumuondoa jini mahaba ni kumvuta na kumkamata na kumtia kwenye mtungi ama kumtia kwenye chupa, kisha ukamweka ukampa chano zake na ukaenda kutupa hicho chungu au huo mtungi ama hiyo chupa katika bahari, katika kina kirefu cha bahari. Mimi Dr. Mandoto, bingwa wa tiba asili ya Afrika Mashariki, ni mganga mwenye nyota saba ambaye nina uwezo wa kuweza kutumia majini na mizimu nilionayo wakaweza kumvuta yule jini mahaba kupitia chano zake na kafara zake, na jini yule akatoka kwenye mwili wako akaja, tukaweza kumkamata tukamtia ndani ya chupa ama tukamtia ndani ya mtungi na zile chano zake, na tukakodi chombo ambalo ni boti, tukaenda katikati ya kina kirefu cha bahari, tukaenda kumtumbukiza jini huyo, na ikawa moja kwa moja hayo ndiyo makao yake, na asirudi tena katika maisha yako. Na tukakuweka chini sasa, tukakuagua ili kuweza kuondoa namba ya jini huyu mahaba aliyoipandikiza katika nafsi yako. Tutaifuta namba hiyo kupitia kafara za visomo, kupitia kafara za tunguli, kupitia karama mbalimbali tulizokuwa nazo, na hiyo inakuwa ni hatua ya pili ambayo ndio waganga wengi wanaifanya kwamba ni hatua ya kwanza. Hiyo ni hatua ya pili ya kufuta namba ambayo uliokuwa nayo ili wewe uweze kupata salama. Tukifanya hivyo, majini hayo tutaweza kuyaondoa, nanyi mtabaki kuwa salama na mtaishi vizuri na familia zenu, na majini hayo mahaba hayatawasumbua tena. Naamini umepata elimu ya kutosha juu ya jini mahaba anayemsumbua mwanaume, na hii ni mwendelezo wa kipindi chetu cha namba 1 Ambacho utapata kukiangalia, ambacho nilielezea namna ya mwanamke anavyoweza kusumbuliwa, na hii ni namba 2 kwa ajili ya mwanaume anavyoweza kusumbuliwa na namna tunavyoweza kumpa msaada. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nipigie kwenye namba zangu hizo niweze kukusaidia popote ulipo. Mimi Dr. Mandoto kutumia majini na mizimu ninayomiliki ambayo nimeilisi kutoka kwa wazazi wangu ambao walikuwa ni mabingwa, naweza kukusaidia huko huko uliko, nchi yoyote. Ukinitumia jina lako la baba yako na la mama yako na jina lako la ukoo, ukinitumia na picha yako, naweza kukusaidia kukuondolea matatizo ya majini mahaba. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.